Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, sasa nimuite katibu.
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maliasili na Utalii kwa mwaka wa fedha 2024/2025.
Mheshimiwa wabunge, nimuite Mheshimiwa Angellah Jasmine Kairuki, Waziri wa Maliasili na Utalii, aje awasilishe hoja yake.
Mheshimiwa Spika, baada ya kupokea taarifa iliyowasilishwa mbele ya bunge lako tukufu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii, ambayo imepitia na kuchambua kwa kina bajeti ya Wizara ya Maliasili na Utalii, naomba kutoa hoja kwamba sasa bunge lako tukufu likubali kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya wizara kwa mwaka wa fedha 2023/24 na vipaumbele vya wizara kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Aidha, Mheshimiwa Spika, ninaliomba bunge lako tukufu likubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya kawaida pamoja na miradi ya maendeleo ya Wizara ya Maliasili na Utalii kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Mheshimiwa Spika, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kuendelea kuijalia nchi yetu hali ya amani, upendo na utulivu, pamoja na kuendelea kuwajalia afya njema viongozi wetu wakuu wa kitaifa, waheshimiwa mawaziri wenzangu, naibu mawaziri, waheshimiwa wabunge wote, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu na viongozi wengine mbalimbali wa serikali na wananchi kwa ujumla. Vile vile, Mheshimiwa Spika, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kusimama mbele ya bunge lako tukufu na kuwasilisha hotuba yangu ya bajeti ya wizara ninayoiongoza, ikiwa ni bajeti yangu ya kwanza tangu nipewe dhamana ya kuongoza na kusimamia wizara hii. Mheshimiwa Spika, kwa unyenyekevu mkubwa ninaomba kutumia fursa hii adhimu kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuniamini na kuniteua kusimamia Wizara ya Maliasili na Utalii. Ninamwahidi Mheshimiwa Rais mbele ya bunge lako tukufu kwamba nitaendelea kutekeleza wajibu wangu na kufanya kazi kwa uaminifu, ufanisi na uadilifu mkubwa ili kutimiza matarajio yake katika kuimarisha uhifadhi wa maliasili, mali kale na kuendeleza utalii kwa manufaa ya Tanzania na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, kwa heshima na taadhima, ninaomba kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutimiza miaka mitatu madarakani. Nampongeza kwa kuendelea kusimamia misingi ya taifa letu na kuihakikishia mataifa mbalimbali kwamba Tanzania ni mahali salama pa kutembelea na kwamba ni nchi yenye fursa za uhakika za uwekezaji katika sekta ya maliasili na utalii. Fursa hizo zimejielekeza katika kuleta maendeleo kwa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Sote ni mashahidi wa jinsi uongozi wake unavyogusa Watanzania katika kuwaletea maendeleo. Mheshimiwa Spika, nimshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuipa kipaumbele sekta hii kwa kufanya uwekezaji mkubwa ambao umekuwa na matokeo chanya katika kuimarisha uhifadhi, kuongeza watalii na mapato, hivyo kuleta manufaa makubwa kwa uchumi wa nchi yetu. Pamoja na mafanikio yaliyopatikana, napenda kutaja mafanikio matatu makubwa yaliyotokana na juhudi za serikali ya awamu ya sita katika sekta ya maliasili na utalii chini ya uongozi wake mahiri Mheshimiwa Rais kama ifuatavyo. Moja, kuongezeka kwa idadi ya watalii, ambapo idadi ya watalii wa kimataifa imeongezeka kwa asilimia 96 kutoka watalii 922,692 mwaka 2021 hadi watalii 1,808,205 kwa mwaka 2023. Aidha, idadi ya watalii wa ndani waliotembelea vivutio vya utalii imeongezeka kwa asilimia 152 Kutoka watalii 788,933 mwaka 2021 hadi kufikia watalii 1,985,707 kwa mwaka 2023. Kwa hakika hii ni rekodi kubwa sana ambayo haijawahi kufikiwa katika nchi yetu. Mbili, kuongezeka kwa mapato yatokanayo na shughuli za utalii, ambapo mapato yameongezeka kutoka dola za Marekani bilioni 1.3 kwa mwaka 2021 hadi kufikia dola za Marekani bilioni 3.4 kwa mwaka 2023, sawa na ongezeko la asilimia 161 kwa watalii wa kimataifa. Aidha, mapato yatokanayo na utalii wa ndani yameongezeka kutoka shilingi bilioni 46.3 kwa mwaka 2021 hadi shilingi bilioni 175.3 kwa mwaka 2023, sawa na ongezeko la asilimia 279. Aidha, ukusanyaji wa maduhuli ya serikali uliongezeka kutoka shilingi bilioni 397 428 milioni 671,968 kwa mwaka 2020-2021 hadi shilingi bilioni 680 150 milioni 218,337 kwa mwaka 2022-2023. Lakini vile vile kwa mwaka wa fedha 2023-2024 kuanzia Julai 2023 hadi kufikia Aprili 2024, Wizara ya Maliasili na Utalii imekusanya jumla ya shilingi bilioni 750 992 milioni 839,479.75, sawa na asilimia 97.12 ya lengo la makusanyo kwa mwaka huu wa fedha. Makusanyo haya pia ni rekodi ya juu ya mapato kuwahi kuwekwa katika sekta hizi nchini. Tatu, kuimarika kwa ulinzi na usimamizi wa rasilimali za wanyamapori kumeiwezesha Tanzania kuendelea kuongoza barani Afrika kwa kuwa na simba wapatao 17,000, nyati 225,000 na chui 24,000. Sambamba na hilo, takwimu zinaonyesha kwamba faru wameongezeka kutoka 163 kwa mwaka 2021 hadi kufikia faru 252 kwa Aprili 2024. Mheshimiwa Spika, sote ni mashahidi jinsi uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unavyogusa wananchi wa Tanzania kwa kuwaletea maendeleo kwa kiasi kikubwa, anavyoongoza nchi kwa ujasiri, kwa umahiri, akizingatia falsafa yake ya maridhiano, mabadiliko, ustahimilivu na kujenga upya kwa kuzingatia utawala bora na kuchochea maendeleo kiuchumi na kijamii, pamoja na kuifanya nchi yetu kupiga hatua kubwa kimaendeleo. Niwaombe waheshimiwa wabunge na wananchi wote kwa ujumla, tuendelee kumuunga mkono rais wetu ili aweze kutimiza maono yake ya Tanzania kuwa kinara wa utalii na uhifadhi duniani na kuwanufaisha Watanzania wote. Kwa hakika chanda chema huvikwa pete. Mheshimiwa Rais anastahili na anastahili zaidi. Mheshimiwa Spika, napenda pia kumpongeza Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake makini na ufuatiliaji anaoufanya katika kuhakikisha kwamba malengo ya serikali ya awamu ya sita yanatekelezwa kwa ufanisi mkubwa na kwa namna ambavyo anaendelea kuwa mstari wa mbele katika kutoa miongozo mbalimbali ya kuhakikisha mali asili zetu zinahifadhiwa na kulindwa. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii pia kumpongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa uongozi wake thabiti na kuendelea kusimamia masuala yanayoimarisha muungano wetu. Mheshimiwa Spika, napenda kumpongeza Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kusimamia na kufuatilia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 na maelekezo mbalimbali ya Mheshimiwa Rais pamoja na shughuli za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, nimshukuru kwa kuendelea kutuongoza vema na kuweka dira katika utekelezaji wa majukumu ya uhifadhi na uendelezaji utalii nchini. Wahenga wanasema ajipigaye hawezi kulia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, unachapa kazi. Mheshimiwa Spika, nampongeza pia Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, mbunge na naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, kwa kuaminiwa na kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumsaidia Mheshimiwa Waziri Mkuu kutekeleza majukumu yake. Aidha, namshukuru kwa miongozo na maelekezo mbalimbali ya kuimarisha maendeleo ya taifa letu na kuendelea kusimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM na dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2025. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nikupongeze kwa dhati wewe binafsi, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu, mbunge na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuliongoza vyema bunge lako tukufu kwa umahiri wa hali ya juu. Aidha, nitumie fursa hii kukupongeza nami kwa kuteuliwa kuwa rais wa 31 wa Umoja wa Mabunge ya Kitaifa Duniani IPU, na kwa kuwa mwanamke wa kwanza kutoka barani Afrika kupata kushika nafasi hiyo. Kwa hakika umekuwa mfano wa kiongozi bora kutokana na uadilifu na uweledi ulionao katika kutekeleza majukumu yako kitaifa na kimataifa kwa maendeleo ya nchi yetu, lakini pia kwa maendeleo ya dunia kwa ujumla. Wanasema wewe ni mwanamke na nusu. Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa Musa Azzan Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna anavyoendelea kukusaidia kuongoza shughuli za bunge kwa ufanisi, weledi, lakini pia kwa kutumia uzoefu mkubwa. Hakika Mheshimiwa Zungu naye pia ni johari yenye thamani kwa bunge. Mheshimiwa Spika, niwapongeze wenye viti wote wa bunge kwa kazi nzuri wanayoifanya kuongoza kwa ufanisi mijadala ndani ya bunge lako tukufu. Vile vile niwapongeze wenye viti na makamu wenye viti na wajumbe wa kamati zote za kudumu za bunge lako tukufu kwa ushauri na maoni wanayotoa katika utekelezaji wa majukumu ya serikali kwa ujumla wake. Hongereni sana. Mheshimiwa Spika, napenda kuwapongeza mawaziri wenzangu na manaibu waziri kwa kuendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais katika kutekeleza majukumu mbalimbali yanayochochea maendeleo ya taifa letu. Aidha, niwapongeze mawaziri wote kwa kufanikisha kupitisha bajeti za wizara zao na niwashukuru kwa namna wanavyoshirikiana na sekta ya maliasili na utalii katika utekelezaji wa majukumu yake kwa manufaa ya Tanzania wote. Kwa hakika ninyi ni jeshi lisiloshindwa. Mheshimiwa Spika, wahenga wanasema usiache mbachao kwa msala upitao. Kwa namna ya kipekee napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Timotheo Paul Mnzava mbunge, mwenyekiti wetu, Mheshimiwa Najma Giga mbunge na makamu mwenyekiti wa kamati, na wajumbe wote wa kamati hii kwa michango, kwa ushauri na miongozo wanaoendelea kutupatia katika utekelezaji wa bajeti ya wizara kwa mwaka huu wa fedha sambamba na maandalizi ya mpango na bajeti kwa mwaka ujao wa fedha. Napenda kulihakikishia bunge lako tukufu kuwa Wizara ya Maliasili na Utalii itaendelea kushirikiana kwa karibu na kamati hii kwa manufaa na maslahi mapana ya taifa letu katika kuendelea kuhifadhi maliasili, malikale na kuendeleza utalii. Vile vile niwapongeze waheshimiwa wabunge wote kwa miongozo, ushauri na mapendekezo yao katika kuhakikisha uhifadhi na usimamizi endelevu wa maliasili na malikale pamoja na uendelezaji wa utalii nchini. Niwahakikishie kwamba Wizara ya Maliasili na Utalii itafanya kazi kupitia ushauri wote na mapendekezo mbalimbali ambayo mnayatoa. Mheshimiwa Spika, sina budi kuwashukuru kwa dhati viongozi wenzangu na watendaji wa wizara na taasisi zake kwa ushirikiano, ubunifu, usimamizi na utekelezaji wa mikakati ya wizara ya kuhifadhi maliasili, malikale na kuendeleza utalii. Kipekee napenda kumshukuru Mheshimiwa Dunstan Kitandula, mbunge na naibu waziri wa maliasili na utalii, kwa kunisaidia kwa karibu Katika kutekeleza majukumu yangu. Aidha, napenda kumshukuru Dr. Hassan Abasi, Katibu Mkuu, na Kamishna wa Polisi Benedict Wakulyamba, Naibu Katibu Mkuu, kwa uchapakazi wao mahiri na ushirikiano wanaonipatia katika kutekeleza shughuli za kila siku za wizara. Vile vile nawashukuru wakurugenzi wa idara, wakuu wa vitengo, wenye viti wa bodi, wakuu wa taasisi zilizo chini ya wizara na watumishi wote kwa ujumla kwa ushirikiano wao na juhudi wanazofanya kuhakikisha tunafanikisha malengo ya wizara. Naahidi bunge lako tukufu kwamba kwa ari na kasi tulionayo tutahakikisha rasilimali za maliasili zinanufaisha taifa letu kwa ujumla na kuhakikisha utalii unaendelea kukua zaidi na kuwa na mchango mkubwa zaidi katika uchumi na pato la taifa na ajira. Mheshimiwa Spika, napenda pia kuzishukuru wizara mbalimbali tunazoshirikiana nazo ikiwemo Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano wa Mazingira, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Wizara ya Madini, Wizara ya Maji, Wizara ya Kilimo na Wizara ya Mifugo na Uvuvi na wizara nyingine zote. Wadau wetu wa uhifadhi na utalii, halmashauri za wilaya na mikoa kupitia kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri za wilaya, sekta binafsi, wadau wa maendeleo na asasi zisizo za serikali na wananchi wote kwa namna ambavyo wanaendelea kushirikiana na wizara yetu katika kuimarisha uhifadhi na utalii na kuendelea kuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi yetu kiuchumi, kijamii na kiikolojia. Wizara ya Maliasili na Utalii inatambua mchango wao muhimu na itaendelea kushirikiana nao kwa karibu ili kuhakikisha uhifadhi na utalii unaendelea kustawi nchini. Mmedhihirisha msemo umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee napenda kuishukuru kwa dhati familia yangu ikiongozwa na mume wangu mpenzi Balozi Mbelwa Kairuki pamoja na watoto wetu Precious Kemilembe, Esther Kokubelwa na Hubert Mwesigwa kwa kunivumilia ninapokuwa mbali nao, kuniunga mkono na kuniombea kwa Mwenyezi Mungu ili niweze kutekeleza majukumu niliyopewa na Mheshimiwa Rais ya kusimamia sekta hii muhimu ya maliasili na utalii. Mheshimiwa Spika, ninaomba nitumie fursa hii adhimu kutoa pole kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa bunge lako tukufu, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa ujumla kwa kumpoteza kiongozi wetu mpendwa hayati Ali Hassan Mwinyi aliyekuwa rais wa awamu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitoe pia pole tena kwa kuondokewa na hayati Edward Lowassa aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Monduli na waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hakika tutaendelea kuwakumbuka na kuwaenzi kwa michango yao ya mambo makubwa walioyafanya katika sekta ya maliasili na utalii na taifa kwa ujumla. Nitumie pia nafasi hii kutoa pole kwa bunge lako tukufu kwa kuwapoteza Mheshimiwa Ahmed Abdul Wakil aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kwani Zanzibar na Mheshimiwa Francis Mtega aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mbarali. Tunamwomba Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi, amin. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee nipende kutambua mchango mkubwa kutoka kwa askari na maafisa wa jeshi la uhifadhi wanaofanya kazi kubwa ya kuhakikisha maliasili zetu za wanyamapori, misitu, nyuki na malikale zinahifadhiwa na kulindwa na kuendelea kupambana wakiwa kazini katika hifadhi mbalimbali zilizopo nchini. Katika mwaka huu wa fedha wako vijana wetu wazalendo ambao katika kutimiza wajibu wao kwa taifa wakiwa hifadhini wakilinda rasilimali za nchi walijeruhiwa na wengine kufikia kupoteza maisha. Mashujaa wanne waliopoteza maisha ni John Munisi, Julius Katambi, Alphonse Olomi na Samuel Nasari, na waliojeruhiwa ni askari 22. Hali hii ilitokana na sababu mbalimbali zikiwemo kushambuliwa na wanyama pori wakali na waharibifu, kushambuliwa na majangili wanaovamia maeneo ya hifadhi pamoja na ajali za vyombo vya usafiri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie afya njema waliojeruhiwa na asipumzishe roho za marehemu wapendwa wetu.
mahali pema peponi. Amin. Mheshimiwa Spika, napenda kutoa pia pole za dhati kwa ndugu, jamaa na marafiki wa wale wote waliopoteza wapendwa wao kwa kushambuliwa na wanyamapori wakali na waharibifu, pamoja na wale wote ambao wamejeruhiwa au mali zao kuharibiwa na wanyamapori katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Nipende kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba serikali itaendelea kuweka mikakati madhubuti ili kuhakikisha usalama wa wananchi dhidi ya wanyamapori wakali na waharibifu unaimarishwa na kuzingatiwa. Vile vile kuelimisha na kushirikisha wananchi na wadau wa uhifadhi kuhusu mambo muhimu ya sheria za uhifadhi na ushirikishwaji katika mikakati ya serikali ya kukabiliana na migongano baina ya binadamu na wanyama wapori wakali na waharibifu. Mheshimiwa Spika, baada ya utangulizi huo, naomba sasa kufanya tanbihi kwa kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya Wizara ya Maliasili na Utalii kwa mwaka wa fedha 2023/24 pamoja na mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Maliasili na Utalii imepewa dhamana ya kusimamia kisheria maeneo yenye ukubwa wa kilomita za mraba takriban 307,800 ambazo ni sawa na asilimia 32.5 ya eneo lote la nchi. Maeneo haya yanajumuisha hifadhi za taifa 21, eneo la hifadhi ya Ngorongoro, mapori ya akiba 29, mapori tengefu 23, maeneo ya jumuiya za hifadhi za wanyamapori WMA 38, ambapo maeneo pia matatu ya ardhi oevu chini ya mkataba wa Ramsar tunayasimamia, hifadhi za misitu ya asili 464, hifadhi za misitu ya mazingira asilia 23, mashamba ya miti ya serikali 24, hifadhi za nyuki 14, maeneo ya malikale 142 na makumbusho 7 za taifa. Mheshimiwa Spika, maeneo ya hifadhi za wanyamapori, misitu, nyuki, fukwe na urithi wa utamaduni yana mchango mkubwa katika uhifadhi wa mazingira, ustawi wa wananchi, urithi wa utamaduni na ukuaji wa uchumi kitaifa na kimataifa. Sekta ya maliasili inachangia asilimia 21.5 katika pato la taifa, ambapo asilimia 17.2 ni utalii, asilimia 4.3 ni misitu na nyuki. Lakini pia sekta hii inachangia asilimia 30.9 ya mapato ya fedha za kigeni, ambapo asilimia 25 yanatokana na utalii na asilimia 5.9 misitu na nyuki, na inaajiri takriban watu milioni 3.6 wenye ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja kwa mwaka. Kwa upande mwingine, maeneo ya hifadhi pia ni vyanzo vikuu vya maji, nishati, makazi ya wanyamapori na viumbe hai wengine. Aidha, sehemu kubwa ya wakazi wa Tanzania katika maeneo ya vijiji hutegemea rasilimali hizo kwa ajili ya kujikimu. Mheshimiwa Spika, naomba sasa kutoa taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Maliasili na Utalii kwa mwaka 2023/2024. Mheshimiwa Spika, katika mwaka huu wa fedha wizara ilipangiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 773.3. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 572.9 zinakusanywa na wizara kupitia taasisi za TANAPA, Ngorongoro pamoja na TAWA na kuwasilishwa katika mfuko mkuu wa serikali kupitia TRA. Shilingi bilioni 200.4 zinakusanywa na wizara kutokana na vyanzo vya mapato kutoka idara ya mifuko na baadhi ya taasisi zake kupitia mfumo wetu wa MNRT Portal. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Aprili 2024 wizara imekusanya jumla ya shilingi bilioni 750.9 sawa na asilimia 97.1 ya lengo la makusanyo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 599.6 zimekusanywa na wizara kutokana na vyanzo vya taasisi za TANAPA, Ngorongoro na TAWA. Aidha, shilingi bilioni 151.4 zimekusanywa na wizara kutokana na vyanzo vya idara na taasisi zake. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 2023/24 Wizara iliidhinishiwa kutumia shilingi bilioni 654.7 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 486.5 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 168.2 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Aprili 2024, wizara na taasisi zake ilipokea shilingi bilioni 588.5 sawa na asilimia 89.9 ya fedha iliyoidhinishwa. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 444.6 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 143.9 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 99.6 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 44.3 ni fedha za nje. Matumizi ya kawaida yanajumuisha shilingi bilioni 169.6 kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 274.9 kwa ajili ya matumizi mengineyo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mafanikio ya sekta ya maliasili na utalii kwa mwaka huu wa fedha, kama nilivyoeleza awali, serikali imefanya jitihada mbalimbali katika kuhakikisha usimamizi thabiti wa maeneo ya hifadhi za maliasili na malikale na kuendeleza utalii nchini. Kupitia jitihada hizo, Wizara ya Maliasili na Utalii imepata mafanikio mbalimbali kama ilivyoainishwa katika ukurasa wa 18 mpaka 137 wa hotuba yangu. Kipekee napenda kutaja mafanikio mengine muhimu yaliyopatikana katika mwaka huu wa fedha wa 2023/24 kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa ongezeko la idadi ya watalii wa kimataifa katika kutekeleza programu maalum ya Tanzania The Royal Tour iliyoasisiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mikakati mingine ya wizara na wadau, watalii wa kimataifa wameendelea kumiminika nchini ambapo idadi yao imeongezeka kwa asilimia 24.3 kutoka watalii milioni 1.4 kwa mwaka 2022 hadi watalii milioni 1.8 mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, kufuatia ongezeko hilo, Tanzania imekuwa miongoni mwa nchi zilizovunja rekodi ya idadi ya juu zaidi ya watalii kuwahi kufikiwa kabla ya janga la Uviko 19 kupitia kundi la Best Performing Destinations January to December 2023 la shirika la utalii duniani UN Tourism. Tanzania imeshika nafasi ya 12 duniani na nafasi ya pili barani Afrika kwa ongezeko la watalii ikilinganishwa na vipindi kama hivyo kwa mwaka 2019 na mwaka 2023. Rekodi hizo zimetajwa katika World Tourism Barometer ya shirika la utalii duniani ya Januari 2024. Sambamba na hilo, taarifa ya Machi 2024 imeonyesha Tanzania imeshika nafasi ya 5 duniani na nchi ya kwanza barani Afrika kwa ongezeko la watalii ikilinganishwa na mwaka 2019 kabla ya Uviko 19. Kwa hakika haya ni mafanikio makubwa na sote kwa pamoja tunastahili kuvikwa mashada ya pongezi. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa ongezeko la mapato yatokanayo na utalii, mapato ya jumla yatokanayo na utalii yameongezeka kutoka dola za Marekani bilioni 2.5 kwa mwaka 2022 hadi kufikia dola za Marekani bilioni 3.4 kwa mwaka 2023, sawa na ongezeko la asilimia 36. Ongezeko hilo kwa upande wa mapato limewezesha Tanzania kuingia katika nchi 10 bora, ikiwa ni ya tatu kwa upande wa Afrika na ya 9 duniani ambazo mapato yake ya utalii yameongezeka kwa zaidi ya asilimia 28 ikilinganishwa na mwaka 2019. Hali kadhalika, Mheshimiwa Spika, kwa upande wa World Tourism Barometer ya Machi 2024 kwa kipindi cha Januari hadi Machi mwaka huu 2024, Tanzania imefanikiwa kuongeza idadi ya mapato kwa asilimia 62 ikiwa ni ya 4 duniani ikilinganishwa na kipindi kama hicho cha robo ya kwanza kwa mwaka 2019. Ongezeko hilo limeiwezesha Tanzania kwa upande wa mapato yatokanayo na utalii kuwa nchi ya kwanza Afrika.
Mheshimiwa Spika, katika kuongeza mapato yatokanayo na shughuli za utalii, wizara pia imefanikiwa kuanza utekelezaji wa uwekezaji mahiri kwenye maeneo ya wanyamapori ambapo jumla ya dola za Marekani milioni 2.7 sawa na shilingi bilioni 7.1 zimepatikana, ikiwa ni ada ya vitalu zilizokusanywa tangu kusainiwa kwa mkataba tarehe 3 Januari mwaka huu. Kwa mujibu wa mkataba, katika kipindi cha miaka 20, wizara inategemea kuongeza mapato kufikia dola za Marekani milioni 312 sawa na dola za Marekani milioni 15.5 kwa mwaka. Ya tatu, kwa upande wa Tanzania kuendelea kutangazwa kimkakati kupitia filamu na matukio. Tumeendelea kutangaza utalii kimataifa kwa kuendelea kusambaza duniani filamu ya Tanzania The Royal Tour, lakini pia kupitia filamu mpya ya Amazing Tanzania ambapo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar, wameshiriki kama wahusika wakuu. Aidha, msanii mahiri wa filamu wa nchini China Bwana Jing Dong ameshiriki kuitangaza Tanzania kupitia filamu hiyo. Filamu hiyo Amazing Tanzania imelenga kuitangaza katika ukanda wa Asia, hususan soko la China linalozalisha zaidi ya watalii milioni 80 kimataifa. Hatua hiyo inaenda sambamba na utekelezaji wa programu ya Tanzania The Royal Tour katika kukuza utalii. Uzinduzi wa filamu hiyo Amazing Tanzania ulifanyika tarehe 15 Mei mwaka 2024 jijini Beijing, China, sambamba na maadhimisho ya miaka 60 ya kidiplomasia kati ya Tanzania na China, lakini pia Amazing Tanzania itazinduliwa pia Tanzania hivi karibuni. Mheshimiwa Spika, Tanzania pia imeongoza katika ubunifu kwa kutangaza utalii kupitia uandaji wa matukio maalum kwa kushirikiana na wadau ikiwemo APIC Tanzania Tour iliyofanyika Disemba 2023 katika hifadhi yetu ya taifa ya Serengeti. Tukio hilo lilihusisha watalii na wawekezaji takriban 80 wakiongozwa na mchezaji veteran wa tennis Bwana John McEnroe, lakini pia nchi yetu iliweza kutangazwa kupitia tour hiyo kimataifa katika vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo jarida maarufu la World Tennis Magazine, tovuti ya Forbes na gazeti la The Times la Uingereza, ambayo ni mojawapo ya masoko makubwa ya utalii wa kimataifa. Nne, Mheshimiwa Spika, kufuatia utekelezaji madhubuti wa kanuni za matumizi ya uvunaji wa wanyamapori na masharti ya mkataba wa CITES, Tanzania imefanikiwa kuingia katika kundi la kwanza la nchi wanachama zenye sheria zinazotekeleza mkataba wa CITES kikamilifu. Hatua hii itaiwezesha Tanzania kufanya biashara ya uwindaji wa kitalii na mataifa ambayo yameweka masharti ya kupokea nyara kutoka kwenye nchi ambazo sheria zake ziko katika kundi la kwanza. Mheshimiwa Spika, mafanikio mengine ni pamoja na kutatua migogoro ya mipaka ambapo wizara imeweza kushirikiana na wananchi na kufanikiwa kumaliza migogoro ya mipaka kati ya hifadhi na vijiji katika mapori ya akiba Swagaswaga, Mkungunero, Wamimbiki, Igombe, Liparamba, Mpanga Kipengere, Selous, Hifadhi ya Taifa Serengeti na vijiji 112 vinavyozunguka hifadhi za misitu 32. Lakini sita, tumeweza kuimarisha shughuli za upandaji miti ambapo Tanzania ili kuweza kuendelea kuwa Tanzania ya kijani, kama wizara tumeweza kuzalisha jumla ya tani 17.9 za mbegu za miti ya spishi mbalimbali. Lakini kama wizara tumeweza pia kukuza miche milioni 34.1 ambayo tumeipanda katika mashamba yote 24 ya serikali na mingine tumeigawa kwa wananchi, taasisi na mashirika kwa ajili ya kupandwa katika maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, mkutano mkuu wa 48 wa shirikisho la wafugaji nyuki duniani uliofanyika tarehe 4 hadi 8 Septemba mwaka jana katika jiji la Santiago, Chile, Tanzania ilishinda na kuidhinishwa kuwa mwenyeji wa mkutano mkuu wa 50 wa shirikisho la Apimondia. Sambamba na mkutano huo, shirikisho litakuwa likisherehekea jubilii ya miaka 50 tangu kuanza kwa mikutano yake. Mkutano huo utakaofanyika Tanzania mwaka 2027 unatarajiwa kuhudhuriwa na washiriki takriban 6,000 Kutoka mataifa zaidi ya 130 duniani. Tunaamini kupitia mkutano huo tutaweza kupata faida mbalimbali zikiwemo kuhamasisha na kuimarisha matumizi ya teknolojia za ufugaji nyuki na kuongeza thamani ya mazao ya nyuki, kuimarisha mtandao wa masoko ya mazao ya nyuki ndani na nje ya nchi na kuongeza kiwango cha mazao kitakachouzwa nje ya nchi, lakini pia kuhamasisha ufugaji nyuki kibiashara na kuongeza ajira hasa kwa vijana na wanawake. Mheshimiwa Spika, kuimarika kwa shughuli za ufugaji nyuki na biashara ya mazao ya asali. Kama wizara pia tumefanikiwa kuboresha shughuli za ufugaji nyuki na biashara ya asali kwa masoko ya ndani na nje ya nchi kwa kutoa mafunzo ya usimamizi wa manzuki pamoja na kuimarisha ufuatiliaji wa shughuli za uzalishaji na utunzaji wa taarifa za manzuki au apiary kwa kutumia mfumo wa honey traceability. Aidha, wizara imefanikiwa kukusanya na kupeleka sampuli 70 za asali kutoka katika wilaya 34 kwenye maabara ya kimataifa Ujerumani ili kupima ubora wake. Matokeo yanaonyesha asilimia 96 ya sampuli hizo zilizopelekwa zimekidhi viwango vya ubora wa kimataifa na hivyo kutoa fursa kwa asali ya Tanzania kuendelea kuuzwa katika masoko mbalimbali duniani. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa kufunguka kwa utalii wa Malikale kusini mwa Tanzania, kama wizara tumeendelea kuhakikisha kwamba maeneo ya Malikale yanaendelea kukidhi vigezo vya kimataifa na kuvutia watalii. Lakini vile vile tumeweza kupandisha hadhi eneo la magofu ya Kilwa Kisiwani na Songo Mnara lenye hadhi ya urithi wa dunia kuwa miongoni mwa maeneo yenye mahusiano ya kisayansi kati ya binadamu na mazingira. Hadhi hiyo imetolewa na UNESCO mwezi Julai 2023 na kuongeza idadi ya maeneo yenye sifa hiyo nchini kutoka 5 hadi 6. Mafanikio hayo yamechochea shughuli za utalii wa Malikale kwa kuongeza idadi ya watalii wa kimataifa katika eneo la magofu ya Kilwa Kisiwani na Songo Mnara, hususan kupitia utalii wa meli. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa utatuzi wa migogoro inayotokana na migongano baina ya binadamu na wanyamapori wakali na waharibifu, pamoja na kwamba tumepata mafanikio mbalimbali katika eneo hilo, wizara imekuwa ikikabiliana na changamoto ya wanyamapori wakali na waharibifu, ambapo pamoja na mambo mengine tumeandaa mkakati wa kitaifa kusimamia utatuzi wa migongano baina ya binadamu na wanyamapori wa mwaka 2020 hadi 2024. Katika kutekeleza mkakati huo, wizara imejenga mabwawa 32 katika mapori ya akiba na hifadhi mbalimbali za taifa. Mabwawa haya yamesaidia kupunguza matukio ya wanyamapori hususan kipindi cha kiangazi ambapo wanyamapori hutoka nje ya hifadhi kutafuta maji na chakula. Nafahamu eneo hili linavyogusa wabunge wengi, na niwahakikishie kwamba kama wizara hatulali kukabiliana nalo na kazi zaidi zifuatazo zinaendelea. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2023 wizara ilijenga vituo 16 na kufanya jumla ya vituo kufika 154 vikijumuisha ofisi za kanda. Aidha, kwa mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa Spika, tunaendelea na ukamilishaji wa vituo 6 na ujenzi wa vituo 10 katika wilaya 10 katika hatua mbalimbali za awali. Sambamba na hilo, wizara tumeweka vituo vya muda vya askari au ranger stations katika maeneo yenye changamoto kubwa ya wanyamapori wakali na waharibifu ili kudhibiti matukio ya wanyamapori kwa haraka katika wilaya 40 ambazo zina changamoto zaidi. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa vituo hivi ni endelevu kwa maeneo yenye changamoto kubwa ya wanyamapori wakali na waharibifu. Mheshimiwa Spika, katika hatua nyingine tumeongeza idadi ya askari wa kudhibiti wanyamapori wakali na waharibifu kutoka 139 waliokuwepo mwaka 2022-2023 hadi 437 kwa mwaka huu wa fedha. Tumeongeza askari wanyamapori wa vijiji au VGS kutoka 95 hadi 184. Lakini pia tunawashirikisha VGS katika doria za mwitikio wa haraka ambao umeweza kudhibiti matukio 6401 ya wanyamapori wakali na waharibifu katika wilaya 73. Aidha, katika jitihada za kuokoa maisha ya watu na mali zao wakati wa kudhibiti matukio taja niliyoeleza, Jumla ya wanyamapori wakali na waharibifu 113 walivunwa, wakiwemo nyati 18, tembo 23, viboko 28, mamba 21, simba 3, fisi 9, chui 1 pamoja na nyani 10. Mheshimiwa Spika, wizara kwa kushirikiana na wadau wa uhifadhi tumekuwa tukitumia helikopta kuwaondoa wanyamapori hususan tembo katika maeneo ya makazi na katika mashamba ya wananchi. Katika kipindi cha Julai 2023 hadi Mei 2024, takriban tembo 451 waliondolewa kwenye maeneo ya wananchi katika wilaya 4 na kurejeshwa katika maeneo ya hifadhi. Matumizi ya helikopta yamesaidia sana, hivyo kwa kutambua hilo, wizara tumepanga kununua helikopta 2 mpya ili kuongeza juhudi hizi. Katika hatua nyingine, wizara ilihamisha simba 10 waliokuwa wanahatarisha maisha ya wananchi katika eneo la vilima vitatu wilaya ya Babati. Kati ya hao simba 3 walirudishwa katika hifadhi ya taifa Tarangire na simba 7 tuliwapeleka katika pori letu la akiba Rungwa. Kwa upande mwingine, chui mmoja alihamishwa kutoka kijiji cha Robanda kwenda katika Dar es Salaam Zoo ili kuimarisha usalama wa wananchi katika maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, pia wizara tunaendelea kutumia teknolojia kufuatilia mienendo ya wanyamapori wakiwemo tembo kwa kuwafunga mikanda maalum ya mawasiliano au GPS satellite collars ili kupata taarifa za moja kwa moja na kuwadhibiti kabla ya kusababisha madhara kwa binadamu. Hadi Mei mwaka huu, jumla ya tembo 35 kwa mwaka huu wa fedha tumeweza kufunga viongozi wa makundi wa tembo mikanda maalum ya mawasiliano katika mifumo ekolojia 8. Mikanda hii ya GPS satellite collars imekuwa ikionyesha mahali walipo ili kuwafuatilia na kuwadhibiti kabla ya madhara kutokea, ambapo tumeweza kupitia kufunga mikanda hii kuzuia matukio 318. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla katika kukabiliana na changamoto za wanyamapori wakali na waharibifu, jumla ya shilingi bilioni 45.14 zimetengwa kwa ajili ya ununuzi wa helikopta 2, uchimbaji wa mabwawa 30 katika hifadhi za taifa na mapori ya akiba, ujenzi wa vizimba 50 katika maeneo yenye changamoto kubwa ya mamba na viboko katika halmashauri za wilaya 18. Aidha, wizara itaendelea kutumia teknolojia katika kukabiliana na wanyamapori wakali na waharibifu kwa kununua ndege zisizo na rubani au drones 16 na mikanda maalum ya mawasiliano GPS satellite collars 100 kwa ajili ya kufuatilia mienendo ya wanyamapori hao na haswa tembo. Mikanda hiyo itafungwa kwa tembo viongozi katika maeneo ya kusini, kaskazini na kanda ya ziwa. Vile vile tutanunua na kusambaza vifaa vya kudhibiti tembo yakiwemo mabomu baridi 35,000. Vile vile wizara kwa kushirikiana na Jeshi la Wananchi Tanzania tumeboresha kilipuzi ya bomu baridi ili kudhibiti tembo wanapoingia katika maeneo ya wananchi. Bomu hilo lilizinduliwa rasmi tarehe 13 Mei mwaka huu, na baada ya uzinduzi huo tarehe 22 Mei mwaka huu wizara yetu ilikabidhiwa rasmi mabomu baridi 4000 katika makao makuu ya shirika la Mzinga Morogoro ili kuanza kutumika katika halmashauri 20 zilizo katika mifumo ekolojia 5. Aidha, mafunzo ya jinsi ya kutumia mabomu hayo baridi yameshatolewa kwa maafisa 433 wakiwemo askari wa wanyamapori wa vijiji, maafisa wa wanyamapori wa wilaya na askari wa jeshi la uhifadhi, na kupewa jumla ya mabomu baridi mpaka sasa 1450 kwa ajili ya kuingia uwandani. Zoezi hili hivi sasa litaendelea pia katika maeneo mengine yenye changamoto ya wanyamapori wakali na waharibifu. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha huu tunaomalizia, wizara imeongeza idadi ya askari wa uhifadhi kwa kuajiri jumla ya askari 488 na kuwapanga kwenye vituo mbalimbali kwa ajili ya shughuli za uhifadhi ikiwemo kukabiliana na changamoto ya wanyamapori wakali na waharibifu. Kwa upande mwingine, wizara imeweka utaratibu maalum wa wananchi kutoa taarifa za matukio ya wanyamapori wakali na waharibifu kupitia namba maalum za kupiga simu bila malipo, ambapo katika miaka miwili hii ya fedha tumepokea taarifa za matukio 1082 Na tuliweza kuzifanyia kazi. Wizara kwa kushirikiana na wadau wa uhifadhi tunaendelea kuzijengea uwezo jamii zetu ili waweze kudhibiti wanyamapori wakali na waharibifu kwa kutoa mafunzo kwa askari wanyamapori wa vijiji. Katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021/22 hadi 23/24, jumla ya askari wanyamapori wa vijiji au VGS 882 wamepatiwa mafunzo maalum juu ya uhifadhi na mbinu za kujikinga na wanyamapori hao. Lakini pia tumeweza kutoa elimu katika mikutano ya wananchi 1646 ili kuhamasisha katika vijiji 740 kwenye wilaya 85 na tuliweza kuwafikia wananchi 576,918. Mafunzo haya yatasaidia kuongeza nguvu na ufanisi katika kudhibiti matukio ya wanyamapori wakali na waharibifu, na tunaamini itapunguza madhara yatokanayo na wanyamapori hayo. Mheshimiwa Spika, katika hatua nyingine tutaongeza ajira za askari wa hifadhi 850 ili kuimarisha uhifadhi na doria za kudhibiti matukio ya wanyamapori wakali na waharibifu. Lakini pia Mheshimiwa Spika, tutaendelea na ujenzi wa vituo 10 vya askari katika wilaya za Mbarali, Kalambo, Kilwa, Bariadi, Manyoni, Kilosa, Rufiji, Morogoro vijijini, Babati pamoja na Monduli. Mheshimiwa Spika, tumeendelea pia kutekeleza mpango wa taifa wa kuongoa shoroba za wanyamapori, mpango wa miaka 5 ili kuimarisha ustawi wa wanyamapori na kupunguza migongano baina ya binadamu na wanyamapori wakali na waharibifu. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Aprili mwaka huu, uongoaji wa shoroba 8 kati ya 20 za kipaumbele upo katika hatua mbalimbali na shoroba moja iko katika hatua ya kuidhinishwa. Mheshimiwa Spika, katika jitihada nyingine za kupunguza migongano baina ya binadamu na wanyamapori wakali na waharibifu, wizara tumeendelea kuboresha maeneo ya malisho ya wanyamapori kwa kudhibiti ueneaji wa mimea vamizi katika maeneo ya hifadhi za taifa, lakini pia katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Hatua hii imeimarisha upatikanaji wa malisho ya wanyamapori na kuwafanya kutumia muda mwingi zaidi ndani ya hifadhi badala ya kutoka nje kutafuta malisho. Mheshimiwa Spika, katika mwaka huu wa fedha, jumla ya shilingi bilioni 2.4 zimelipwa kwa wananchi 10,552 waliopata madhara kutokana na wanyamapori wakali na waharibifu katika halmashauri za wilaya 48. Aidha, tumefanya mapitio ya kanuni za kifuta jasho na kifuta machozi za mwaka 2011 kwa kuongeza viwango vya malipo kwa 50% kwa matukio ya majeraha ya muda, uharibifu wa mazao na vifo vya mifugo. Lakini pia tumeongeza kwa 100% kwa majeraha ya kudumu na vifo. Maelezo ya kina yanapatikana katika hotuba yangu kuanzia ukurasa wa 19 hadi ukurasa wa 28. Mheshimiwa Spika, mamlaka ya Ngorongoro imeendelea kuhamasisha wananchi wanaoishi ndani ya eneo la Ngorongoro kuhama kwa hiari kwenda katika maeneo yaliyotengwa na serikali ikiwemo Msomera, Saunyi pamoja na Kitwai na maeneo mengine ambayo wananchi wanayachagua. Hadi kufikia Aprili mwaka huu, serikali ilikwisha toa shilingi bilioni 286.6 ili kuwezesha zoezi hilo. Mheshimiwa Spika, hadi sasa tayari nyumba 1000 zimeshakamilika Msomera, lakini vile vile tunakamilisha ujenzi wa nyumba zingine 1500 Msomera. Mheshimiwa Spika, katika mwaka ujao wa fedha, Ngorongoro itaendelea pia kusimamia zoezi hili la wananchi wanaohama kwa hiari kwa kuendelea kutoa programu ya utoaji wa elimu, kuhamasisha wananchi kuhama kwa hiari, lakini pia kuandikisha na kuthaminisha maendelezo katika vijiji 25 vya eneo la Ngorongoro. Endelea kulipa stahiki ya fidia na motisha kwa wananchi wanaojiandikisha kuhama katika eneo la hifadhi kwa hiari. Tutaendelea kukamilisha pia nyumba 2500 wa Msomera, Kitwai na Saunyi ili wananchi watakaohama kwa hiari waweze kuelekea katika maeneo hayo, lakini pia tutatoa chakula kwa miezi 18 kwa kaya zote zitakazokuwa zilihama kwa hiari. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka ujao wa fedha tutaendelea kutangaza utalii ndani na nje ya nchi kupitia matangazo katika ligi na mashindano ya michezo yenye wafuatiliaji wengi zaidi duniani.
Tutatumia watu mashuhuri na wenye ushawishi, mabalozi wa hiari wa utalii, vyombo vya habari vya kimataifa vyenye ushawishi pamoja na mitandao ya kimataifa ya utalii kama vile TripAdvisor na Expedia Group, vyombo vya habari kama CNN na vingine. Aidha, tutaendelea kushiriki katika maonyesho na matukio ya utalii na kutangaza utalii kupitia mashirika ya ndege ya kimataifa ikiwemo Qatar Airways, Emirates pamoja na Turkish Airlines, ambao kwa sasa tunakamilisha makubaliano nao na kupitia pia mikutano ya habari. Lakini pia tunaendelea kukamilisha taratibu za kujitangaza kupitia ligi za michezo duniani za Marekani na Uingereza na kupitia matukio makubwa ya burudani. Mheshimiwa Spika, tutaendelea pia kuimarisha ulinzi na usimamizi wa rasilimali za misitu na nyuki, ikiwemo kupandisha hadhi hifadhi za misitu kuwa hifadhi za misitu mazingira asilia. Tutaandaa mipango ya usimamizi wa misitu, tutaendeleza doria za kiintelijensia katika hifadhi zetu za misitu na nyuki, lakini pia tutaweka mifumo maalum ya mawasiliano katika misitu ya hifadhi zetu za asili na mashamba ya miti ili kuweza kubaini moto na kutoa elimu ya uhifadhi na kupambana na kuzuia matukio ya moto. Lakini pia tutaanza utekelezaji wa programu yetu ya miaka 10 ya nyuki kwa ajili ya vijana na wanawake. Mheshimiwa Spika, tutatangaza pia maeneo 11 kuwa urithi wa taifa. Tutauisha taarifa za maeneo 21 yaliyotangazwa katika gazeti ya serikali kuwa urithi wa taifa katika mikoa ya Dodoma, Singida na Lindi. Lakini pia tutaandaa miongozo na taratibu za kutwaa na kuhamisha umiliki wa rasilimali za malikale kutoka kwa wamiliki kwenda kwa wadau ili kuendeleza shughuli za uhifadhi na kuandaa mkakati wa utekelezaji wa sera yetu ya mambo ya kale na kujenga makumbusho ya marais hapa Dodoma. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha kuwa mazingira ya biashara ya utalii nchini yanaimarika kuendana na matokeo chanya ya filamu ya Tanzania The Royal Tour, tumekuwa tukifanya vikao na wadau wa sekta mbalimbali na kupata maoni yao na kuyafanyia kazi, ikiwa ni pamoja na kufanya juhudi za makusudi kimageuzi na kufanya maboresho kama ifuatavyo. Moja, tumeendelea kutekeleza maelekezo yaliyoainishwa katika mpango wa kitaifa wa kuboresha mazingira ya biashara katika utalii, maliasili na misitu. Lakini pili, tumechukua juhudi mahsusi za kuboresha kanuni na sheria ikiwemo kanuni za tozo za utalii za mwaka 2015 na maboresho yake ya mwaka 2017 na kanuni za usajili na ulipaji wa leseni za wakala wa biashara za utalii za mwaka 2015 na maboresho yake ya mwaka 2017. Mheshimiwa Spika, maeneo mahususi yatakayoboreshwa na utekelezaji wake utaanza Julai 2024 na mengine kuanzia Disemba 2024 kama itakavyoainishwa baadaye katika kanuni, ni pamoja na kuuisha muda wa kulipa ada ya leseni ya biashara za utalii na kuwa katika kipindi cha miezi 12 kuanzia siku ya mwisho ambayo wakala wa biashara za utalii amelipia leseni yake, badala ya utaratibu wa sasa hata kama mtu amekata leseni Novemba, zote zinafikia ukomo Disemba. Kupunguza ada ya leseni ya biashara za utalii kwa wakala wa kupandisha watalii mlimani au mountain climbing, kufuta tozo kwa waongoza utalii wenye leseni hai kila wanapoingia hifadhini. Kwa hiyo hapa tutafuta tozo hiyo ya park entry fees kwa waongoza utalii au tour guides. Wadau wa utalii kulipa ada ya leseni ya biashara za utalii kwa kutumia shilingi za Tanzania badala ya dola za Kimarekani, na kuongeza muda wa leseni ya biashara za utalii kwa waongoza watalii, ambapo kwa sasa leseni yao itadumu kwa kipindi cha miaka 3 badala ya mwaka mmoja wa sasa. Mheshimiwa Spika, tunatambua umuhimu wa sekta ya maliasili na utalii katika kuchangia pato la taifa. Hivyo pamoja na maboresho haya, maboresho mengine yanayohusu kodi mbalimbali katika sekta zetu ikiwemo masuala ya uwindaji, masuala ya misitu, utalii na nyuki yataainishwa kwenye hotuba ya bajeti kuu ya serikali itakapowasilishwa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Niwahakikishie wadau wa utalii, misitu na malikale na maliasili, tuko nao pamoja milele na daima, hatutawaacha. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha ujao, wizara inakadiria kukusanya maduhuli ya shilingi bilioni 968.8 kwenye idara na taasisi zake. Mheshimiwa Spika, katika mwaka ujao wa fedha, wizara inakadiria kutumia jumla ya shilingi bilioni 348.1.
Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 250.9 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 97.2 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Fedha za matumizi ya kawaida zinajumuisha mishahara shilingi bilioni 125.4 na matumizi mengineyo shilingi bilioni 125.5. Fedha za miradi ya maendeleo zinajumuisha shilingi bilioni 18.1 fedha za ndani na shilingi bilioni 79.2 fedha za nje. Mheshimiwa Spika, fedha za matumizi ya kawaida shilingi bilioni 250.9 zinajumuisha shilingi bilioni 30.7 kwa ajili ya wizara na shilingi bilioni 220.2 kwa ajili ya taasisi zilizo chini ya wizara. Kati ya fedha za wizara shilingi bilioni 8.5 ni mishahara na shilingi bilioni 22.2 ni matumizi mengineyo. Fedha za taasisi zinajumuisha shilingi bilioni 116.9 za mishahara na shilingi bilioni 103.3 za matumizi mengineyo. Mheshimiwa Spika, naomba sasa bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi 348 bilioni 125 milioni 419 elfu kwa matumizi ya fungu 69 la Wizara ya Maliasili na Utalii kwa mwaka wa fedha wa 2024 na 25. Kati ya fedha hizo shilingi 250 bilioni 884 milioni na 83 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 97 241 milioni 336 elfu ni za miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, fedha za matumizi ya kawaida zinajumuisha bilioni 125 366 milioni 391 elfu za mishahara na shilingi bilioni 125 517 milioni 692 elfu za matumizi mengineyo. Fedha za miradi ya maendeleo zinajumuisha shilingi bilioni 18 milioni 74 661 elfu fedha za nje. Mheshimiwa Spika, napenda tena kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa mara nyingine tena kwa namna ambavyo ameendelea kutoa dira na maelekezo ili kuimarisha zaidi sekta yetu ya maliasili na utalii na kuwezesha kufikia malengo yetu. Natumia nafasi hii tena kukushukuru wewe binafsi, Mheshimiwa Naibu Spika, wenye viti wa Bunge, wenyekiti wa kamati za kudumu za Bunge kwa ushirikiano mnaotoa katika kuliongoza bunge letu. Lakini pia niwashukuru waheshimiwa wabunge wote kwa michango yao mbalimbali inayolenga kuiboresha zaidi sekta yetu ya maliasili na utalii. Mwisho lakini si kwa umuhimu, nitumie nafasi hii tena kipekee kumshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwa hakika naibu waziri wangu amekuwa msaada mkubwa katika utekelezaji wa majukumu yangu wakati wote. Ninakushukuru sana. Aidha, nawashukuru kwa dhati Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu kwa kusimamia vyema utekelezaji wa kazi mbalimbali za wizara. Niwashukuru wakurugenzi na wakuu wa vitengo vya wizara, wenye viti wa bodi zetu zote chini ya taasisi, viongozi wa taasisi na watendaji wote wa wizara kwa ushirikiano mzuri ambao wamekuwa wakinipatia wakati wote na juhudi wanazozifanya kuhakikisha kwamba tunatimiza ifuatavyo majukumu. Naomba waendelee na juhudi hizo ili tuweze kutimiza malengo tuliyojiwekea. Nipende pia kuzishukuru nchi rafiki, jumuiya za kikanda, mashirika ya kimataifa, taasisi za serikali na wadau wengine wakiwemo sekta binafsi kwa ushirikiano wao katika kukuza na kuendeleza sekta ya maliasili, mali kale na utalii ili kuchochea maendeleo ya jamii na uchumi wa nchi kwa ujumla. Nawashukuru sana serikali ya Canada, China, Umoja wa Falme za Kiarabu, Korea Kusini, Marekani, Morocco, Namibia, Norway, Ubelgiji, Ufaransa, Ufini, Ujerumani, Uswizi, Jumuiya ya Umoja wa Nchi za Ulaya. Nipende pia kuchukua nafasi hii kuyashukuru na kuyatambua mashirika na taasisi za kimataifa ikiwemo ADB, AWF, AWHF, Enabel, FAO, FZS, GF, GIZ, ICCROM, ICOM, ICOMOS, ILO, IMF, ITC, IUCN, KfW, NORAD, RTI, PAMS Foundation, TradeAid, UNDP, UNESCO, UN Tourism, IORA, USAID, Honey Guide Foundation, CIFOR, ICRAF, INBA, Gatsby, Forest Farm Facility, Six Rivers, WCS, WHC, WTTC, World Bank, Wild Aid, WMF na WWF. Napenda pia kuwashukuru wadau wote wa ndani wa maliasili na utalii wakiwemo TCT, TATO, HAT, TAHOA, TLTO, TTGA, KGA, NTSGS, IGS, TGS, KTGA, NGTF, KPA, TPO, TACTO, TAOA, TAUTO, TUEA, CWMAC, TABEDO, TAF, TTGU, API Support, HIT, Shivimita, Nature Tanzania na wadau wote wanaoshiriki kikamilifu katika uhifadhi wa maliasili, malikale na uendelezaji na utangazaji, ikiwemo ofisi zetu za ubalozi nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, mwisho ni washukuru pia viongozi wote wa dini na wa kimila kwa namna ambavyo wamekuwa wakihakikisha rasilimali zetu zikiwemo wanyamapori, misitu na malikale zinaendelea kulindwa na kuhifadhiwa kwa maslahi ya vizazi vya sasa na vijavyo. Wamekuwa mstari wa mbele kupiga vita shughuli zinazoharibu mazingira ikiwemo ukataji miti hovyo, uchomaji wa mikaa kiholela na kufanya shughuli za kilimo ndani ya hifadhi kinyume na sheria. Kwa upande wengine, natambua mchango mkubwa unaotolewa na wenzetu wa vyuo vikuu, vyuo vya kati, shule za sekondari na msingi kwa namna ambavyo wamejikita katika utunzaji wa rasilimali misitu na nyuki kwa kuanzisha vitalu vya miti na miradi ya ufugaji nyuki katika maeneo hayo. Natambua mchango wa taasisi za tafiti kwa namna zinavyoshirikiana na wizara kutafuta majawabu ya changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta yetu. Kipekee ni washukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama, taasisi za hima sheria na vyombo vya habari kwa kuendelea kutoa ushirikiano kwa Wizara ya Maliasili na Utalii kufanikisha utekelezaji wa shughuli zetu. Niwashukuru wananchi wote walioshiriki kikamilifu katika uhifadhi wa maliasili, malikale na uendelezaji utalii. Nitumie fursa hii kuomba wadau wote kuendelea kutoa ushirikiano kwa wizara ili kuweza kutimiza majukumu yake kikamilifu. Tunatambua michango inayotolewa na wadau hawa katika kuwezesha utekelezaji wa majukumu ya wizara. Niwashukuru sekta zote tulizoshirikiana nazo katika kutekeleza majukumu yetu, lakini pia wananchi kwa ushirikiano wao. Mheshimiwa Spika, kwa kuhitimisha, nipende kutoa rai kwa Watanzania wote kuendelea kushiriki katika uhifadhi wa maliasili, malikale na uendelezaji wa utalii. Aidha, ninatoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Spika na kwa waheshimiwa wabunge wote kwa kunisikiliza. Mheshimiwa Spika, hotuba hii inapatikana pia katika tovuti yetu ya wizara ya https://www.maliasili.go.tz. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono.